Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo tutakuwa tunaposti kila wakati. Lakini kuwa wa kwanza ni mpaka kubonyeza kengele ambayo itatokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe, basi hapo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mtu wa kwanza. Sasa story kubwa ambayo sasa hivi tumekuja nayo ni kuhusiana na King Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava, au sio? Ya, siku nyingi huyu jamaa amekaa kimya, alikuwa bado hajafanya tukio lolote ambalo watu wengi labda liliwashtua na nini.
Yeah, sure. Yeah, of course.
Tunafahamu alikuwa very busy, very very busy mwezi Ramadhani, lakini vile vile kumsapoti msanii wake ambaye ni Tommy Flavour, kwa sababu Tommy Flavour bwana ameachia video ameachia video yake ambayo inaitwa Nishazama.
Yeah, mwezi Ramadhani na nini hapa. Yeah, sure. Aliacha video yake Shazama.
Video moja hivi ambayo ni konki, video moja ambayo ni kali. Japokuwa lawama nyingi bwana Alikiba ameweza kumtupia kwamba why anasapoti ngoma kizembezembe hivyo. Ina maana yeye angalia hata kwa wenzake. Wakina Harmonize, wakina Diamond wanasapoti ngoma kwa ukubwa.
Yeah.
Wanaposti kwa siku hata mara 10.
Yeah, of course, sure.
Lakini Alikiba anaposti kwa wiki mara moja. Kwa hiyo unakuta
Kwa maanake yani sometimes ndio maana muziki yani kama vile watu ambao wako chini ya Alikiba hawaendi mbele sana.
unakuta watembei kwa sababu ya support, support anatoa ndogo sana.
Anachukua tu mtu wa kawaida sana. Ndogo kweli.
So unajua Alikiba waga ni mtu fulani hivi ambaye ana mashabiki wengi. Kwa hiyo anapoachia kitu chake kwenye YouTube channel unakuta kinaondoka kwa ukubwa kwa sababu ni yeye na ana watu wake ambao wanampenda. Lakini kwa wasanii ambao ndo wanaanza, inabidi kutoa support ya nguvu sana kwa sababu bado mashabiki hawajamjua. Unatakiwa uhakikishie mashabiki na nini, so unamwandikia ujumbe tofauti tofauti, una support kwa maneno matamu na nini hivyo, yani unakuta ngoma inaondoka. Lakini Alikiba kwake waga ni tofauti. Sasa ukiachana na ubize wa Alikiba kumsapoti msanii wake ambaye ni Tommy Flavour, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Alikiba Alikay anataka kuachia pini mpya. Bwana, itakuwa ni maajabu ya mwaka kwa sababu sasa hivi bwana sio kawaida.
Sio kawaida kwa Alikiba ngoma mbili kwa mwaka, alafu hata mwaka hujaisha hata ndo kwanza nusu, ndo tumeanza nusu ya mwaka.
Kuachia ngoma mbili ndani ya mwaka mmoja. Alafu hata mwaka hata katikati, yani ndo kwanza ndo tumeanza nusu ya mwaka.
Yeah, tumefikia nusu. Bana amewalete wafani wake kwamba kuna ngoma mpya inakuja, wakae tayari bana. Unajua Alikiba sio kawaida yake sana yani.
Yani sio kawaida kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kukizoea kutoka kwa msanii huyu nguli wa Bongo Flava, kwa sababu yate mwenyewe anasemaga kwamba yeye anatoaga ni one single au one hit per year.
Kwa
Unaweza kuona kabisa kwamba ukiangalia Alikiba kwenye maneno yake anasema kwamba yeye anapotoa wimbo anahakikisha kabisa ule wimbo utadumu ndani ya mwaka mzima, na sio tu mwaka mzima bali miaka yote, na ndio uendelee kuishi.
mwaka mzima uendelee kuishi.
Na anasema kwamba yeye bwana, ndio maana unakuta anachukua time kubwa sana kufikiria ngoma ipi ambayo atatoa, ngoma ipi ambayo hatatoa ndani ya kipindi fulani, kwa sababu anaangalia target, anaangalia watu wanataka nini, industry inataka nini na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata leo ukipiga labda tuseme labda ngoma labda ya Cinderella, bado watu wanaipenda.
Yeah. Watu wanakumbuka miaka hiyo mwaka 2006 nakumbuka darasa la ngapi, nilikuwa form ngapi, tu kama vile unaona.
Watu wanakumbuka, wanajua zile yeah. Ukipiga ngoma kama vile Hadith, ni ngoma fulani hivi Makimga, yani ni ngoma ambazo hazijawahi kuchuja.
Makimga. Yeah. Zinaishi siku zote zinaishi. Unajua mimi naamini tu zile albamu za mwanzo zile za wasanii wote hata kuchukua kina Matonya hizo, kwa sababu wametoa kina M-Dog, Matonya, Alikiba, ndio kina Zedianto kipindi hicho, wanani wasanii, yaani albamu zao za kule nyuma zilikuwa ni kali sana.
Ni ngoma Kweli.
Hata kumchukua Matonya ukiangalia albamu yake ile ya Violet, unaona Dunia Mapito, walikuwa ni wasanii ambao wanaimba sana. Zedianto, Binti Kiziwi, umeona? Yaani walikuwa ni nyimbo kali sana kipindi hicho.
Kweli nyimbo kali sana yani.
Lakini sasa hivi game limekuja likachukuliwa na wanyama. Umeona? Sasa hivi wanajiita ni wanyama.
Kuna tembo, kuna chui, kuna simba.
Kuna tembo, chui na simba. Umeona? Kwa maana yake game limechukuliwa na wanyama. Wanyama wakaanza kuzaa watoto. Umeona? Watoto tunawapata kina Zuchu, umeona?
Kuna Rayvanny, kuna hao.
Kuna Rayvanny naye bado ameshakuwa mtu mzima sasa. Ndio maana watu wengine wanasema bora tu ajiondoe na yeye awe na crew yake, umeona? Kwa sababu game muziki ulibadilika, alafu kwa wa ushindani.
Kweli.
Unajua zamani mtu alikuwa anatoa album tu fresh, mtu anauza ile nani zile tape zile, anaenda unauza album kama album.
CD, kanda.
Lakini sasa hivi ya zile kana.
Asili mtu anatoa kwanza kutoa albamu inakuwa vile kigugumizi kwa sababu anasema itaenda kweli, unaona? Anaamua kutoa single kwa single, single kwa single, umeona? Vitu kama vile. Kwa
Na YouTube ndio imewasaidia sana bwana wasanii kupata pesa.
ya sasa hivi unajua yani sasa hivi tofauti na unajua sasa hivi baada ya kuja digital hizi platform hizi ndo muziki ulibadilika. Kwa zamani mtu alikuwa anatoa albamu, anauza yeye kama kuuza, unaona zile nakala zile.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa hivi muziki umebadilika, umebaki inakuwa sasa YouTube ndo unapiga hela na show. Umeona last ya bila kupiga show maana yake utembei.
Inakuwa online sana yani.
Ndio maana kuna wasanii wengine hata show hawapati, wanasubiri labda festival zikitokea, labda kwa mfano Wasafi Festival, hiyo Tigo Fiesta ya Clouds na hii hapa Diamond zikitokea zile au nyingine hapa katikati ndo kidogo mtu anapiga hela, umeona?
Utembei. Kweli. So wasanii wanategemea sana katika YouTube na show na nini na vitu kama hivyo na digital platforms zingine, Deezer, sijui Tidal, Audiomack na vitu kama hivyo, Spotify na vitu hivyo.
Na show ya Spotify kama kile
Sasa Alikiba bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi kitu ambacho anakifanya ni kupromote mziki mpya ambao unaitwa So Hot. Sijui hili ndio jina la wimbo eh?
itakuwa si ndo jina la wimbo,
Sababu hapa ameandika kwamba Kings Music Records So Hot ya moto. Alafu King Kiba, na ukiangalia hapa hivi, ngoja ngoja utazame kabisa hapo hivi jinsi ambavyo ilivyo, tumekuwekea hapo picha.
unaona?
Ukiangalia hapo hivi ni picha tatu ambazo kaziunganisha, lakini ukisoma neno ambalo linapatikana pale kwenye hizi picha tatu ni So Hot.
So Hot. Kwa ni ngoma mpya ambayo alafu na yeye anachokuomba tu wewe ni kusubscribe kwenye channel yake ya YouTube.
Unaona eh? Ni ngoma mpya ambayo yani ndo bas.
Kwa maana yake soon mimi naamini
Anasema now subscribe YouTube channel Kings Music.
ya So Hot alafu inakuja hivi. Unaona comment za watu hapo wamecomment, watu wanamhitaji bana.
Watu wanahitaji Alikiba.
Wanamhitaji bana.
Alikiba bwana anasema kwamba kwanza ile sana hii ni moto.
Ya sure, wamekaa kimya sana.
Anasema kwamba ya nini kwa comments. Kuna mwingine akasema kwamba oya Kiba weka YouTube yako. Kuna mwingine akasema kwamba Kings kashasema. Kuna mwingine akasema kwamba bye bye canteen ngoma mbovu.
Hawa ni mashabiki wa King Kiba.
Hii ni karantini sasa, wenyewe anaita kantini. Anasema kwamba unajua kantini hivi, kantini si kama vile shuleni kupata chakula na nini, au sio?
Sehemu ya msosi. Ya unapoenda kupata chakula ni kama vile.
Tulikuwa tunaita kantini bwana.
Yeah.
Amenikumbusha mbali sana huyu jamaa. Anasema kwamba bye bye karantini, ngoma mbovu, nao inakuja bonge moja la ngoma linaitwa So Hot. Uwe! Naona mwingine anasema kwamba kuna nini kingi. Kuna mwingine akisema kwamba ngoma ya dunia, yani linakuja balaa tena balaa hasa, waambie wajiandae. Kuna mwingine akasema kwamba muda sana tunasubiri kinuke. Kuna mwingine akasema kwamba so hot. Kuna mwingine akasema kwamba du we mzigo anasema we mizigo huyo. Kuna mwingine akasema kwamba oh King kashasema. Kuna mwingine akasema kwamba mama. Kuna mwingine akasema kwamba waue. Kuna mwingine akasema kwamba sana King tunakusubiria. Kuna mwingine akasema kwamba kumekucha. Kuna mwingine akasema kwamba sisi wengine kitambo tu mfalme tusha subscribe. Kuna mwingine akasema kwamba tunasubiria hashtag za moto kama zote. Kuna mwingine akasema kwamba jamani King Kiba kashasema ngoja ni wahi YouTube. Anasema kwamba jamani King Kiba kashasema wacha ni wahi YouTube. Kuna mwingine akasema kwamba leta moto huo. Kuna mwingine hapa anasema kwamba umepoa sana aisee, tunakusubiria kwa hamu. Kuna mwingine akasema kwamba ungetupia kwenye akaunti yako ya official Alikiba.
Yeah, sure. Yeah.
By the way, hii akaunti bwana sijui ina tatizo.
Unajua hii King, yaani itakuwa kuna kitu kwa sababu sasa hivi
Na nahisi baada ya kujitoa katika Rockstar kuna tatizo ambalo lilitokea, labda
labda ilitokea, unajua alikuwa chini ya mtu tena, alikuwa kwenye nani ya watu nje.
alikuwa chini ya ile record label, so baada ya kutoka akafungua ya kwake ya Kings Music, ndio maana sasa hivi
Yeah. Hata mziki aweza kapost kule tena kwenye Alikiba ile channel yake
ya sasa tu labda na ilivyokuwa kwa Harmonize kwamba baada ya kutoka kule ilibidi atoe pesa ili aachiwe akaunti yake ya YouTube, au sio?
kutoka WCB aweze kumiliki. Kweli. Kweli.
Mwingine akasema kwamba oyo, mwingine akasema kwamba tumekuelewa bosi. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nakubali sana kiongozi, lakini naomba Mungu sana iwe ni hit collabo. Unaona kwamba iwe ni anaomba iwe collab, au sio?
Yeah, hiyo ni hiyo collab kali.
Yeah, kuna mwingine akasema kwamba usitoe nyimbo dodo tunapiga nalo hadi 2020, 2022.
Unajua bana Alikiba unajua na mashabiki wengi sana.
Kweli.
Na mashabiki zake kuna kitu anatamani kutoka kwake, lakini sasa Alikiba kama sometimes kama vile anawafelisha. Unajua Alikiba ni msanii mkubwa na anaimba fresh, unaona. Sasa wanataka yani ile competition iwepo ya hawa wasanii. Unajua kwa mfano sasa hivi tunavyoona Diamond na Harmonize ilivyo, yani hapo ni punch after punch, punch after punch. Kwa hiyo wana wish na Alikiba angekuwa anakuja na ana replace pale, unaona, anachukua nafasi.
Kwa maana yake mashindano yanakuwepo Karantini ipo sasa hivi namba 1, afu namba 2 ipo Harmonize, kwa nataka namba 3 Alikiba, umeona?
makubwa. Jipanga pale wafalme.
Wafalme wote sema hapa, hapa ni hatari. Huyu hapa ye baba anakuwa pale, afu anakuwa anafukuzia kupanda, huyu mwingine anashuka. Yaani ndio ingekuwa watu walikuwa wanataka sasa kitu kama hicho.
Kweli.
Lakini Alikiba anakuambia yeye.
Kuna mwingine anasema kwamba mkeni mkeni mkeni, mfalme kashasema huku. Po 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 po. King Kiba tayari tumesha subscribe. Mwingine akasema kwamba ye baba. E bwana, comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitirisha hapa. Dondosha maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye.